Alhamdulillahi alladhi amarana bimadhi afdalil anbiya'i wal mursalin takriman faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Waja'ala mahabbatahu wal imana bih faridatan 'ala almu'minin faantaqahu biqawlihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa huu wa Mwanza, narudia kwa mara nyingine, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza huu wa Mwanza, nayasema maneno haya kwa makusudi. Kuna baadhi ya watu yakitamkwa maneno haya wanatamani kufa kwa chuki. Si yeye, tuna wengine nitawataja. Waheshimiwa baraza la mashehe mkoa mlioko hapa, waheshimiwa baraza la mashehe wilaya mlioko hapa, na wengine na wengine nitakutajeni. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, wallahi furaha niliyokuwa nayo siku ya leo, yawezekana hata yale ninayotakiwa kuyasema nikashindwa kuyasema kwa hakika ya kuyasema. Kwanza tu nikuthibitishie hadhara hii kwa jinsi tulivyokuwa tumeiandaa na vikalio tulivyokuwa tumeviandaa, vikalio vyote vimekwisha. Ikabidi nikawa natuma message kwa mwenyekiti wangu wa halmashauri Sheikh Mohamed Uledi acheze vizuri na Bilali wangu ambaye tumempa idara ya mazulia haya. Kwa hiyo muda wote alikuwa anacheza naye kuhakikisha vikalio vinapatikana. Lakini mpaka tunafika hapa unaona watu wengi wamekaa kule hawana pa kukaa. Si kwamba wamekaa kwa kukosa adabu mbele yako na mbele ya mashehe, hapana. Sehemu za kukaa zimekwisha. Mswalieni Mtume jamani. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa na viongozi mbalimbali mlioko hapa, kabla ya kumleta shekhe mbele yenu, lazima niwatambue wageni wetu mbalimbali waliohudhuria katika hadhara hii, ili shekhe anaposimama ajue anaongea na kina nani. Nitakuwa ni mkosefu wa adabu kama sintomfahamisha watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, waumini mbalimbali, hata wasiokuwa Waislamu waliojaliwa kuhudhuria katika hadhara hii tukufu ya Mtume Muhammadin kabla hajasimama, ili atakaposimama anajua anaongea na watu wa namna gani. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, unaongea ama nafasi nitakayokupa ya kusimama utaongea na viongozi. Viongozi ambao nao wakusudia ni wale alowataja mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na tufahamiane uzuri jamanini, sisi sote tulioko hapa viongozi. Allah wakati anafanya mazungumzo na malaika wakati wa kumleta Nabiullahi Adam aliwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo walioko mbele yako hapa wote ni viongozi, isipokuwa tunatofautiana mamlaka. Wewe ni kiongozi wetu mkuu wa mkoa huu wa Mwanza, na mimi ninayezungumza ni mkuu wa wilaya hii ya Ilemela. Muda wa kuwa aloniteua kuniweka hapa bado nipo, na muda wa kuwa Allah hajanihitari kurejea kwake, na muda wa kuwa mimi mwenyewe sijataka kutoka kwenye nafasi hii, mimi ndo shekhe wa wilaya. Lakini pia shekhe wa kata hii ya Kirumba, Shekhe Sururu Heres, ndiyo shekhe wa kata hii kwa sasa hivi. Kama kuna wengine wanahitaji nafasi hiyo wasubiri siku wenye maamuzi wakifanya maamuzi, ama yeye mwenyewe akaamua, ama Allah akimhitari, basi nafasi itakuwa wazi. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, ikiwa walioko mbele yako wote ni viongozi, jazakallahu khair, ulete na nyingine pia. Naomba nitambue makundi mbalimbali ya viongozi walioko hapa kwa daraja zao na ngazi zao. Kwanza kabisa nianze na baraza la mashehe wa mkoa. Natambua uwepo wao hapa wakiongozwa na mkongwe baba yangu. Jana wakati nazungumza hapa nilimzungumza mbele ya Waislamu, alilia sana jana Ijumaa. Huyu hapa baba Shekhe Munga, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema. Lakini pia nikienda upande wa halmashauri ya mkoa wa Mwanza, wakiwakilishwa na katibu itifaki Twaha wa Utali, yuko hapa. Lakini pia ofisi ya kadhi, kadhi mwenyewe yuko hapa. Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu. Lakini nikishuka kutoka mkoani, lakini kabla sijatoka mkoani itambue JUAKITA mkoa wako hapa wakiongozwa na katibu wao wa mkoa. Mama yetu Mama Masenza alinipigia simu akanipa dharura kwamba mwanangu, kidogo afya yangu sio nzuri, kwa hivyo nitatuma vijana wangu watakuja, wako pale Sheikh. Lakini pia nikishuka wilaya ya Ilemela natambua uwepo wa baraza langu la mashehe wote wako hapa wakiongozwa na Shekhe Mahamudu Kashonda, yuko pale. Lakini pia halmashauri yangu ya wilaya, na kipekee katika wilaya hii naomba wasimame na watoe salamu. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela pamoja na katibu wa wilaya ya Ilemela Sheikh Mohamed Uledi, naomba usimame utoe salamu. Mheshimiwa Katibu, Allahumma salli. Mheshimiwa Katibu mkongwe katika baraza, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, nimewasimamisha hao kwa makusudi. Haya mazuri yote unayaona hapa ni kwa usimamizi wao hawa mabwana. Kwangu hawa ni watu wazima, mimi ni mdogo wao, lakini ninapowashauri na kuwaelekeza, wallahi kana kwamba wao ni wadogo zangu. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa umri mrefu hao mabwana, awafungulie milango ya kheri, waendelee kuisimamia dini katika wilaya hii ya Ilemela. Lakini pia mashehe wa kata, shehe wa mkoa wote wako hapa, wasiohudhuria wote na dharura zao. Nianze na Shekhe Bilali, kanipigia simu kanambia, mwanangu mimi naumwa tumbo tangu jana. Nikamwambia baba, nakupa kazi yako moja tu basi, huu ni wakati wa mvua, ukiwa kitandani cheza na anga baba. Kwa hivyo mpaka muda huu nazungumza, tunatumiana message na namwambia baba, anga limetulia. Yuko kitandani Shekhe Bilali.
Shekhe Yasini wa Igombe ana wiki nzima afya yake haiko vizuri, na maulidi nyingi hajahudhuria takriban wiki mbili. Yule ni mpenzi wa Mtume kweli kweli, afya yake ni mbovu na yuko kitandani. Shekhe wa Meko, Shekhe Njiwa Manga, afya yake anaumwa pia naye. Tukienda Kahama ashatangulia mbele haki, Mwenyezi Mungu amrahamu. Shekhe Sadi yuko Dar es Salaam, aliitwa kwenda kumwangalia kakake ni mgonjwa. Nyamanoro hatuna shekhe wa kata, kata zingine zote wako hapa. Lakini pia maimamu takriban wote wako hapa. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu. Pia upande wa halmashauri za kata wote wako hapa. Lakini pia nikirudi pia ngazi ya wilaya, mashehe wote wa wilaya tunao. Shekhe Ndaki kanipa dharura, yuko Dar es Salaam, tangu alipoenda kwenye maulidi ya Shekhe Mziwanda hajarudi. Aliniambia shekhe, niko safari na imani sintowahi maulidi, itakia dharura. Lakini pia Sheikh Hugo alinitumia message akaniambia, kakaangu mimi niko masomoni, tuko pamoja. Shekhe Jaha yuko kwenye matibabu Dar es Salaam. Shekhe Rajabu tunaye hapa, Shekhe wa Kwimba. Shekhe Husaini Husaini kamtuma katibu yake yuko hapa, katibu wa Misungu yuko hapa. Magu kakaangu Shekhe Nuhu kanipigia simu kaniambia, mdogo wangu, wallahi nilikuwa nimeshajipanga kuja kwenye hadhara, lakini baada ya muda nikaona hali imebadilika, hivyo naomba salamu zangu zifike kwa viongozi wetu. Kwa hivyo wilaya zote 7 tunazo, na madrasa kama unavyoona zimejaa. Hakuna kiongozi, hakuna madrasa, hakuna imamu wala mwalimu alopewa nauli ya haisi wala ya kosta njoo kwenye maulidi. Nauli wamepewa na Mtume Muhammadin wote hapa. Lakini pia Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, katika kumalizia utambulisho wangu, baada ya kuwatambua viongozi wote wa baraza walioko hapa, tunao viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali, makhalifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wako hapa wakiwakilishwa na Khalifa Habibu, na leo ametoka kiu khalifa yuko mbele yako hapa. Lakini pia Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania imewakilishwa na mwenyewe mwenyekiti yuko hapa, Sheikh Muhammad Ru'ya al-Ashjari wal Athmar yuko hapa. Lakini pia mpaka wenzetu wa Iswati, taasisi ya Iswati wako hapa, japokuwa kwa wakati huu, maanake kuna siku niliteta na shekhe wa mkoa wa Iswati nikamwambia shekhe, hili halijakaa vizuri, kwenye mkoa tuna shekhe wa mkoa moja tu. Akaniambia shekhe, mimi nilishalifanyia utaratibu nikafikisha tayari na taarifa makao makuu, ushauri kwamba ili itifaki ikae vizuri. Awali kulikuwa na mufti wa Iswati, wakakaa wakashauriana, ikafutwa, wakasema sasa tuna faqihu wa taifa. Lakini pia kakaangu Shekhe Mwamba tunaheshimiana sana, hata siku moja hatujai kukoseana adabu. Akanambia pia nimepeleka maoni kwa mapenzi tu, pia ile system ishuke mpaka wilayani. Shekhe wa mkoa aitwe faqihu wa mkoa, shekhe wa wilaya faqihu wa wilaya. Maana yake hakuna shekhe wa mkoa wa Iswati, hakuna shekhe wa wilaya ya Iswati, hakuna mambo kama hayo. Shekhe Mwamba nilimfurahia na nikamwambia naam. Baada ya kuwafahamu viongozi hawa na taasisi hii, lakini pia wazee maarufu waliopita katika baraza wako hapa. Mstaafu katibu wa Magu yuko hapa, babangu yuko kwa kaa kwenye kiti pale na viongozi mbalimbali. Lakini pia Viongozi wa serikali tunao hapa. Mheshimiwa mkurugenzi wa wilaya hii ya Ilemela Mama Ummi tunaye hapa na yuko kule, yuko tayari kukusikiliza, yupo kwa kina mama. Lakini pia JUAKITA zote wilaya ya Ilemela, viongozi wakuu wenye viti, makatibu Nyamagana na Ilemela na wajumbe wao wote wako pale. Jumuiya mbalimbali zote ziko hapa. Yote haya si kwa jingine isipokuwa ni kwa mahaba tu yao kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hata jamaa zetu, ndugu zetu wa damu ama wa damu wa upande wa pili tuliwaalika, lakini bahati mbaya baadhi yao wakatoa dharura, wamesafiri. Kwa hakika hadhara yetu imependeza, lakini kipekee madiwani tunao wa kutosha. Kwanza wametupa ushirikiano mzuri, lakini baada ya ushirikiano na wao wamehudhuria wakiongozwa na diwani mwenyeji katika kata hii na mwenyekiti wa halmashauri ya kata hii na mjumbe wa halmashauri ya wilaya yetu ya Ilemela Sheikh Wesa na Bahani yuko hapa. Lakini isitoshe diwani mwenzake wa kata ya Nyasaka yuko anaweka vitu sawa sawa kule, yuko jikoni kule kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa twarika kweli kweli. Na baada ya utambulisho huu tunaye Sheikh Yasini kutoka kule Kakola. Aliposikia maulidi ya wilaya alisema Sheikh lazima nitakuja, yuko pale. Lakini pia Alhaji Kalala kutoka Kwimba aliposikia maulidi ya wilaya alimwambia Sheikh Rajabu, siwezi kukosa maulidi ya wilaya. Yuko hapa babangu. Allah walipeni kila la kheri ndugu zangu. Baada ya maneno haya naomba kutoa shukurani. Sheikh, ukisimama utafunga maneno. Na washukuru sana. Na neno naloliona kwamba linafaa kushukuru ni kusema jazakumullahu khaira. Jazakumullahu khaira. Jazakumullahu khaira. Wote ambao wamegusa na wamechangia kuwezesha hafla hii, hata wale waliokuwa na nia za kukwamisha, Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, hadhara hii imetulia, wanahitaji kukusikiliza pamoja na kuwa una uchovu, tunajua umetoka Dar es Salaam moja kwa moja kwenye hafla. Kwanza ulienda Mambrui kwenda kumzika Al-Habib Asaid Muhsin Idarus. Baada ya kutoka kule ukaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam ukasema lazima uwahi maulidi ya wilaya. Karibu sana Sheikh, hadhara hii ni yako. Lakini kabla sijamaliza kusema, nitakuwa nimejikosesha adabu mwenyewe na nitakuwa nimeikosea sana hadhara hii nisipoyasema haya. Shekhe, sio kuja kuyasema, mimi ndo na haki ya kuyasema. Maulidi sasa hivi Mheshimiwa Mufti kashasema maulidi na maendeleo. Na katika maendeleo hata kabla Mufti hajatoa amri, sisi mkoa wa Mwanza tulishaanza. Na kuanza kwetu tulianza na ujenzi wa vituo vya afya wilaya zote. Tukiwa Ilemela hivi tunavyozungumza, mafundi usiku na mchana wanafanya kazi kituoni pale. Biidhnillah, kufika mwisho wa mwezi huu jengo lile la OPD la wagonjwa wa nje liwe limeshakamilika. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, nikuhakikishie kazi zinaendelea, na mpaka muda huo tunakupa wiki 3 mpaka 4 tutakukabidhi lile jengo likiwa tayari. Sasa yale ndugu zangu Waislamu yanafanyika, si kwamba kuna Wamisri wanajenga pale, hakuna. Hakuna Waturuki wanaotoa fedha zao kwenda kujenga pale, ni sisi wenyewe Waislamu wa mkoa wa Mwanza kupitia hadhara kama hizi. Na katika hadhara hii haichangishwi, 50,000 lazima iingie kwenye mfuko wa maendeleo. Na katika kata na misikiti ambayo kwamba hawajaingiza na wamesoma maulidi, lazima tutawaita Watupe zile silipu, kama hakuna silipu wakatuletee pesa waingize kwenye akaunti ya maendeleo. Lakini pia shekhe wa mkoa, lakini nikisema hivi kuna watu wanaumia, lakini ujue kwa nini shekhe wa mkoa, shekhe wa mkoa ndio mwenye mkoa wake kwa sasa hivi, utake usitake ndio yeye. Maanake ujue kuna mashehe wa mkoa wako mifukoni na mashehe wa wilaya wako mifukoni. Shekhe, watu wanatembea nao tu, huyu simtambui, huyu wangu ni huyu hapa. We vipi bwana? Allah ndo anayechagua. Inna Allaha yakhluqu ma yashau wa yakhtaru. Usihangaike na mauchaguzi haya, ni mambo ya Allah, haya yasikusumbue. Kwa wakati huu, pamoja na kuwa tunaendelea na michango mbalimbali kupitia matukio mbalimbali, kuna kitu ambacho mkoa wa Mwanza tumekitengeneza sisi viongozi pamoja na waumini wetu, kinaitwa Ahlul Khairi. Ahlul Khairi maana yake nini? Ni watu wa wema, watu wa kheri ambao wanajitolea kuchangia maendeleo kila mwisho wa mwezi kwa kiasi unachoweza. Una uwezo wa milioni, unajiorodhesha, tunahitaji tupate watu 10,000 kwa uchache. Na mpaka hivi tunavyozungumza tuna zaidi ya milioni 8 kwa watu wanaochangia wao wenyewe pasina kushurutishwa. Na wewe unanisikiliza, wewe baba, wewe mama, wewe kiongozi, wewe muumini, usikae nyuma, jiunge katika kheri na wewe pia. Tukaweke athari katika mgongo huu wa ardhi kupitia vituo vya afya. Kwa yoyote ambaye yuko tayari awaone mashehe wa kata wa eneo lake, maimamu wa maeneo yake. Ukikosa njoo katika wilaya zetu ama nenda mkoani, utapata huduma hiyo. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, kwa heshima kubwa na taadhima, nikuombe usimame na uongee na hadhara hii, utuamrishe.